Haji Manara amechokoza moto na moto kumlipukia. Alikiba ni Mswahili sana ila tu sio mwongeaji, ila ameamua kumjibu Haji Manara kwa waliosikia voice note ambazo ameziweka Mambi Kimambi kwenye application yake, ila watu wengi wanasema kwenye comment kwamba Haji Manara amemsema sana Alikiba. Sasa Alikiba alichoamua kufanya, kaenda kwenye page yake ya Instagram, alafu akaamua kuweka Insta story, akaamua kuweka nyimbo ya Mwana FA Dume Suruali, alafu chini akaweka Puto linaning'inia. Zeni akaamua kumtagi Haji Manara. Kwa upande wake wa kulia akaamua kuweka Twiga. So hapa kwa kutafsiri Twiga ni Zailisa, kwa sababu Zailisa ni mrefu na amekuwa akijiita Twiga, na hata Haji Manara amekuwa akimuita Zailisa ni Twiga. Na ili puto ambalo linaning'inia hivi ni kama maumbile. Kumbuka kile ambacho Zailisa amemwambia Haji Manara kwamba hajajaliwa. Najaribu kupunguza ukali wa maneno hapa, kwamba alimwambia kwa maumbile yake ni madogo. Ndio hichi ambacho Alikiba amemkejeli nacho Haji Manara. Baada ya voice note ambazo zimesambaa kwenye platform ya Mambi Kimambi, Haji Manara kwamba alimsema vibaya Alikiba. Sasa Alikiba ameamua kumtia kijembe na kumtagi Haji Manara ili aweze kuona, na ameweka wimbo wa Mwana FA Dume Suruali. Kumbuka pia malalamiko ya Zailisa, amelalamika kwamba hahudumiwi, hata jamaa kulipia vitu vyake alipii, kupendeza mambo mengine alikuwa anajigaramikia yeye mwenyewe. So Alikiba ameamua kumtusi Haji Manara matusi mawili ya kiutu uzima hapa, kwamba la kwanza ni mwanaume suruali na la pili alichokiongea Zailisa kwamba jamaa maumbile yake ni madogo. Sasa siwezi jua kwamba Haji Manara atalichukuliaje hili, ila ni kitu ambacho kimewavunja watu wengi sana mbavu huko mtandaoni. Ila Alikiba amekuwa sio mwongeaji sana, lakini ikitokea mtu amejaribu kumchokoza basi ana majibu fulani hivi ya kejeli. Sasa una lolote la kuchangia hapo katika hili, tukutane kwenye comment hapo. Mimi naitwa Taliko vibe_05, usisahau kushare na kusubscribe YouTube channel yetu napata kwa jina la Freeze TV. Tunadondosha update kali kila siku.